Hiyo Chuo Kikuu cha Avinashilingam cha nchini India kimesema sera na kanuni katika matumizi ya teknolojia ya simu za mikononi yanapaswa kumsaidia mwananchi wa ngazi ya kawaida katika kupata huduma za msingi ikiwamo afya na elimu, kufuatia sera zilizopo sasa kutomsaidia mwananchi wa kawaida. Tupate taarifa zaidi.
Makamu mkuu wa chuo hicho Dr. Sheila Ramachandran ametoa kauli hiyo katika kongamano la sita la chuo hicho cha Avinashilingam na usimamizi wa fedha IFM lililolenga kuangalia jinsi sera za mawasiliano zinavyoweza kumsaidia mwananchi wa kawaida.
We share our knowledge from India as academicians and researchers, as well as developers of IT infrastructure, services and others with Tanzania. And we were where Tanzania was or is earlier, but now India has gone into 4G with a lot of broadband activity.
Ni kuhakikisha kwamba teknolojia zinazobuniwa haziishii kwenye madawati, kwenye makabrasha na kwengineko, lakini zinawafikia wananchi, na ndio mojawapo ya lengo la mkutano huu.
Mkuu wa chuo cha fedha IFM Profesa Godwin Mjema amesema ushirikiano baina ya chuo hicho na Avinashilingam umeanza mnamo mwaka 2005 ukilenga kubadilishana uwezo, kuzingatia hatua kubwa iliyopigwa na India katika teknolojia.
For malaria, so you can detect malaria with an app. So that's a marvelous example. Being in a rural area, you just use your smartphone to see whether you have malaria or not.
Mwanamke mwenye ujauzito anaweza akatumia hizo apps wanazoziita, akawasiliana na daktari wake akamwambia ujauzito wake ule ni salama au na atafute msaada gani. Ni teknolojia inayotumika hasa hasa sera zile na taratibu zinazotungwa kuhakikisha kwamba kweli teknolojia na tehama kwa ujumla inamsaidia mwananchi wa kawaida.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.